Cha kwanza kabisa nianze kuwashukuru wa kuniona na kunithamini, lakini kuna masuala machache ndani yazungumze. La kwanza kuhusiana na kombe lenyewe, limeitwa kombe, inaitwa Mzalendo Cup, si ndio?
Ndio.
Sasa neno mzalendo tuitafsiri kwa vitendo. Tafsiri yake ni kupenda, kuthamini na kujitoa kwa ajili ya nchi yako. Naeleweka vizuri hapo? Neno mzalendo, Mzalendo Cup, neno mzalendo tafsiri yake ni kupenda, kuthamini na kujitoa kwa ajili ya nchi yako, iwe kiutamaduni, kisiasa au kihistoria. Sawa sawa, eh? Sasa mimi nimeanza kuheshimu Kariakoo FC, nimeanza kuiheshimu kwanza, naiheshimu, naipenda na kuithamini. Sawa, eh? Mmenikimbilia kama mkuu wa taasisi ya Lindi Sekondari, nayo nimewasikia kwa sababu ya neno gani? Neno la uzalendo. Maana yake nini? Ni kupenda, kuthamini na kujitoa. Sasa tuonyeshe connection, kuna connection gani hapa na neno uzalendo? Uzalendo juu ya nchi yako, uipende nchi yako kwa vitendo. Neno kupenda tu, uipende nchi yako kwa vitendo na uithamini nchi yako kwa vitendo. Lakini la tatu, ujitoe kwa ajili ya nchi yako. Kwa hiyo ni uzalendo tu peke yake. Kwa hiyo tusiingie kwenye mashindano haya pasi na kuishi neno hili la uzalendo. Umeeleweka, eh? Sasa serikali inawekeza kwenye elimu, sababu ni mdau wa elimu, inawekeza kwenye elimu na inawataka watoto wote ambao wenye umri wa kwenda shule waweze kwenda shule. Naeleweka vizuri? Sasa katika hili mwe mabalozi sasa, mwe wazalendo wa nchi yenu, sawa? Ukimuona mtoto ni muda wa darasani anapoteza muda wake nje huko, nyinyi mwe wakali, hapana, nenda shule. Lakini ukimuona kijana yeyote anashirikiana na mtoto wa kike au mtoto wa kiume kwa njia ambazo sio sahihi, basi nyinyi mtakuwa muwe wakali. Hapo utakuwa umeshiriki kwa kikamilifu kwamba wewe ni mzalendo, na kombe itakuwa na maana hiyo kwamba umeipenda nchi yako na umeithamini na umejitoa juu ya nchi yako. Lakini leo unamwona mtoto hapa anazurura hapa, unamwacha no time, si ndio? Hapo ina maana kwamba huipendi nchi yako na uithamini na hujitoi juu ya nchi yako.
Mjomba vipi? Boda.
Sasa baada ya kuletea ombi hili, nasema bwana mkuu, tunaomba utupe mkono, ufunge mkono, tuna mechi, tunataka jezi, tunataka mipira. Mimi pia nimeshindwa, lakini na wadau mbalimbali nimeweza kuongea nao, wametupatia jezi. Naomba kwa moyo mkunjufu mpokee jezi hizi. Mipira nimeshindwa, lakini ndio kile nilichokipata kwa hivi sasa. Lakini lengo langu kubwa, shule ile usalama wake uko mikono yenu nyinyi vijana wa Kariakoo hapa, si ndio? Ukimwona mtu yoyote anataka kumdhuru mwalimu pale, uwe mtu wa kwanza kumkemea. Ukimwona raia yoyote anataka kumdhuru mwanafunzi wa Lindi Sekondari, uwe mtu wa kwanza kumkemea. Kwa hiyo tunaungana pamoja, sababu michezo ni furaha, michezo inatuleta pamoja. Kwa hiyo kupitia Mzalendo Cup, Lindi Sekondari na Kariakoo FC ni kitu kimoja, kudumisha amani, upendo na usalama katika eneo letu. Baada ya kuzungumza haya, naomba nikabidhi jezi kwa viongozi.